Ehe, una nini? Una mimba? Una mimba? Mara sikuelewi sasa hivi humu ndani. Mara ulalelale, mara utapike, ila sikia. Naenda kwenye vikoba, nikirudi naweza mimba ya nani? Na babako si unamjua eh? Utajua wewe utamwambia nini?
Hapa nimpigie simu Omi, maana mambo yasharibika. Mama ndo kama hivyo akashaanza kunisisi, sijui nitakuwa na mimba kweli. Maana hadi mwenyewe naogopa.
Sia. Ukusikiliza, umeniita, umenipigia simu. Umekaa kimya vipi?
Omi. Mimi sasa hivi nitako sijielewelewi.
Kivipi yani hujielewelewi?
Yaani nalala ovyo, yani uchovu uchovu, yani kadalili za mimba.
Wewe unajielewa wewe? Ukilala tu ovyo ni dalili za mimba. Wewe unasema una mimba au dalili za mimba? Sasa nikwambie, hizo story unataka kuleta mimi sitaki kuzisikia katika maisha yangu. Kabisa yani. Hapo vitoto vya 2000 rafiki yangu. Wewe unashindwa kujizuia unapata mimba. Sasa nisikize kwa makini. Hiyo mimba unaenda kuitoa. Ah.
Mimi naogopa.
Unanisikia? Unaogopa nini?
Wewe usikie watu wakitoa mimba na kufa kufa, sasa kwa hiyo umeshanichoka tena.
Nisikilize.
Kanife.
Nisikilize. Wewe sio wa kwanza kupata mimba na wewe sio wa kwanza kutoa mimba. Unaongeza idadi ya watu ambao wametoa mimba tu. Hiyo mimba ukatoe. Kama unaweza kutoa, katoe. Kama hauwezi kutoa, achana na mimi. Yaani mimi na habari za mimba, umbali wa mbingu na ardhi.
Omi ndio umefika huko.
Nisikilize. Fanya mpango utatoa hiyo mimba. Shika basi. Huwezi kutoa mimba, mimi usinitafute yani. Futa namba zangu na kila kitu fanya kama hujajua. Ukitoa mimba fresh.
Vipi, mbona hajasogea hapo umependeza?
Na kawaida yangu, si unajua na safari kidogo naenda South kwa Madiba hapo kwa bro.
Ah, ngoko kwa sawa sawa.
South so kusini Makondeni, nako South.
Eh.
South huku kwa Madiba South Africa.
Ah, okay. Basi poa bwana, safari njema.
Haina noma ndugu yangu.
Ah, poa.
Bali.
Na.
Mzee, ani binti yako nimemkuta katika sehemu iliyokuwa ya hatari sana, yaani sehemu ambayo kuna wadudu pale. Kwa hiyo nikaona ni jambo baya nikimpita nikimwacha. Kwa hiyo nilichokifanya kama binadamu, nikamchukua nikaenda nikamsaidia, na kwa kutokana na muda ulikuwa umeenda, alafu isitoshe na umbali, ikabidi nimpe hifadhi, alafu kesho yake tufanye safari nije nimlete rudi tujue tunafanya nini, maana huyu ni mtoto na kama kuna makosa ni mambo tu ya kuongea na kuweka sawa.
Sia! Shenzi mkubwa, nazungumza ni ya kweli hapa?
Baba.
Yaani wewe mwanamke wewe.
Mimi sijui mwanao mwenyewe anajua.
Yaani kumbe mimi siku zote natoka naenda kazini kuna upumbavu unaendelea hapa. Mshenzi mkubwa, na kwa nini ukulala nyumbani? Eh? Naongea na wewe.
Baba.
Mshenzi mkubwa.
Mzee. Sia, mimi nimemleta kwa sababu ya kuzungumza.
Binti wewe.
Mzee, tulia. Haya ni mambo ya kuongea, sio mambo ya kutumia hasira. Hasira haiwezi kujenga kitu chochote. Yaani ni bora tukakaa tukaongea, tukajua tunafanya nini. Haya ni mambo ya kuongea tu mzee wangu.
Wewe mwanamke, wewe mwanamke wewe. Yaani kumbe kuna ushenzi unaendelea siku zote ndani ya nyumba yangu hapa.
Inaonekana binti yako ni mjamzito.
Sia, una mimba?
Una mimba mwanangu?
Sia, hiyo mimba ni ya nani?
Yaani mwanamke wewe ni mwanamke ashindwa kumuelewa kabisa. Yaani mpaka mtoto anapata mimba hivi namna wewe upo. Si hiyo mimba ni ya nani? Nani tena?
Hey, jamani mume wangu, pita.
Odi odi odi.
Karibu.
Odi mpaka hapo wazee. Sasa hivi. Shikamoo mzee. Shikamoo. Mambo.
Wewe ni nani?
Ah, mimi naitwa Malo, rafiki yake na Siaba.
Wewe ndo unampa mimba. Wewe ndo unampa mimba?
Hapana mzee, kwani Siaba ni ana mimba?
Ana mimba ndio.
Siaba una mimba?
Ongea!
Siaba, mwambie baba yako mimba kufa nani?
Baba, kuna kijana mmoja anaitwa Omi. Ndio kanipa mimba. Ila ndiye mama anamjua.
Yaani kumbe siku hizi tunakaa kuna pumbavu anapambana unamjua?
Mzee. Mzee.
Wewe mwanamke, wewe mwanamke.
Mzee wangu. Tulia. Au mambo ya kuongea kuyamaliza.
Jamani mzee.
Ngoja ni mume wangu, huyo kijana alikuja hapa. Ni anaonekana mstaarabu tu.
Yaani kumbe tunapambana mwanangu unamjua.
Kumbe ni Omari. Ah, ni mzee wangu kiufupi na nini nafika hapa. Yule jamani nimemkuta na begi na ameniambia anasafiri anaenda Sauzi. Ah, Siaba. Ah, si.
Kwa hiyo jamaa ndo alikuwa anasafiri.
Jamaa ndo anasafiri anaenda Sauzi.
Yaani vijana wa watu wanapenda kuharibu.
Kwa mwanangu masomo basi.
Kama yale makosa mtoto wenu kashafanya, inabidi nyie kama wazazi mlipokee. Kizingatia wewe ni form 4. Kijana kamharibia sana maisha. Ni muda mrefu anamfuatilia, sema sikupata nafasi nzuri ya kufika nyumbani zungumze na nyinyi. Msimkatie tamaa kwa sababu hadi sasa hivi kuna elimu ambayo wasichana wajawazito wanaweza kuendelea na masomo. Kubwa kuendelea kumpigania ili atimize ndoto zake. Nadhani mzee itakuwa jambo zuri zaidi na mama kulipokea tu hilo swala. Na si usijisi mnyonge, maana wewe sio wa kwanza kupata nini? Kupata ujauzito. Jipange, lipokee, uendelee na masomo, sawa?
Nitaendeleaje na masomo wakati mimi nishakuwa mjamzito?
Kama nilivyoeleza kwamba sasa hivi mna nafasi nyie mabinti ambao wenye uwezo kusoma.
Kwa hiyo nitaendelea.
Ya, utaendelea. Sawa?
Sawa, wazazi wangu watakubali.
Wazazi, nimemsikia mtoto wenu anataka ridhaa kutoka kwenu mkubali hili jambo kwanza.
Kama ndio hivyo sawa, ameamua kuendelea na masomo endelee. Mimi siwezi kupoteza hela zangu, endelee.
Ndio mume wangu, inabidi aendelee na masomo.
Yaani kweli mkishirikiana basi tunaweza kumuendeleza, maana ni vijana ambao wanakuta wanaingia katika tamaa, wanashawishiwa na vijana wa ovyo. Kwa kikubwa wazazi kuwasimamia na kuweka umakini na ukaribu kwa mabinti zenu. Mimi nadhani huyu rafiki yangu sana, nitaendelea kukutana naye Mungu akipenda, ingawa na mimi nishapata kazi, nitasafiri tena Mwanza, lakini kama nyie familia, yaani sasa hivi imekuwa kama familia yangu, tutaendelea kuwasiliana, kujulana, tutaendelea chochote changamoto, basi tutawasiliana wazazi.
Sawa kijana, nimekuelewa.
Ya kwangu ni hayo tu.
Talifanyia kazi nikiwa kama baba.
Naomba niwaache. Sawa. Baba, kwa heri.
Sasa.
Mama. Bye. Siaba. Jitahidi na masomo mama. Mungu atakujalia. Uache ukicheche. Ah, bye.
Si mzee wangu, mimi nilikuwa naomba ruhusa niondoke.
Sawa kijana, unaweza kwenda. Sio.
Be.
Njoo.